Rais Samia Suluhu Hassan akiwa bado jijini Mwanza kwenye ziara yake ya kikazi ya siku tatu, na leo ikiwa ni siku ya pili ambapo mapema ametembelea ujenzi wa daraja la JPM kisha kuzindua mradi wa maji wilaya ya Misungwi na baadaye kuweka jiwe la msingi kipande cha tano cha mradi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa SGR na cha Mwanza Isaka. Na kesho Juni 15 Rais Samia ataongea na vijana wa Tanzania kupitia vijana wa kanda ya Ziwa. Naibu Waziri wa Ajira, Kazi na Vijana Patrobas Katambi anafafanua zaidi pamoja na mbunge wa vijana mkoa wa Mwanza Ng'wasi Kamani.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliagiza kuwepo kwa mkutano wa vijana nchi nzima. Kwa hiyo tunatumia fursa hii, mimi nikiwa naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Waziri wa Nchi Jenista Mhagama, tunawatangazia vijana wote nchi nzima kukutana na Mheshimiwa Rais siku ya kesho tarehe 15 mwezi wa 6 2021 kwenye uwanja wa Nyamagana. Pale tunawakaribisha vijana wa kada zote na tunawakaribisha pia wananchi wote, kwa sababu rais wetu ataenda kuzungumza kuhusiana na changamoto zinazowakabili vijana ambazo tayari zimekwisha kusanywa na serikali, lakini pili kupokea changamoto mpya za vijana kwenye masuala ya ajira, uwekezaji, uchumi, kilimo, masuala ya kazi, lakini pia kwenye masuala ya uvuvi, masuala ya wajasiriamali wadogo wadogo, wote ambao wako kwenye kada ya bodaboda, babalishe, mamalishe, kwenye masuala ya michezo, utamaduni, burudani, masuala ya ujuzi, sanaa, lakini pia ukuzaji wa vipaji. Haya yote mtayapata kesho. Mama yetu ameenda kuandaa dira nzuri kwa ajili ya maendeleo ya vijana, lakini pia kuweza kuhakikisha vijana hawa tunawatengenezea fursa za ajira, kazi, mitaji na mikopo. Mzieleze changamoto zenu bila uoga, lakini pia tuzungumze kuhusiana na masuala ya utaifa wetu, kwa sababu kijana ni mjenzi wa taifa. Kijana ni hazina ya taifa. Kijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Mnafahamu raha ya mama, raha ya mama ni anapenda watoto wake. Mama anawatetea watoto wake. Kwa hiyo anajua matatizo yetu, lakini tumletee matatizo mengine kesho ili aende akayafanyie kazi. Wasanii watakuwepo, kina Mbosso wanakuja, kina Zuchu wanakuja, na Fid Q mzee wa Mwanza Mwanza naye atakuwepo. Lakini pia mje muone naibu waziri wa kazi, vijana na ajira ambavyo anaweza akapiga hip hop, au vipi mwanangu?
Tunajua kwamba zaidi ya 60% ya wananchi wa taifa hili ni vijana. Maana yake kesho mama anaongea na taifa. Na sisi vijana tuna changamoto nyingi, kesho tunakwenda kupata majibu yake. Lakini pia wote tumeona tangu mama ameingia madarakani, tumeona namna gani ametufunika sisi vijana kama kuku anavyofunika vifaranga vyake. Ameshaongelea mfumo wa elimu namna gani unakwenda kurekebishwa, amekwisha anza kutoa ajira na zingine nyingi amekwisha tuahidi. Lakini hata kwenye bajeti iliyosomwa juzi, wote tumeona namna gani mama ana lengo la moja kwa moja kutuinua sisi vijana. Bado tuna maswali mengi, twende tukapate majibu yake kesho. Tujitokeze kwa wingi, hii ni nafasi yetu ya kipekee sisi vijana wa Mwanza. Kwanza tumeheshimiwa sana. Kwa hiyo tujitokeze, twende tukamsikilize mama. Mama anaongea na watoto wake, majibu yote tutayapata kesho. Changamoto ya ajira, changamoto ya elimu, changamoto ya mitaji, majibu yake yote yatapatikana kesho.